Moja ya mambo au ya vitu, moja ya vitu au mambo ambayo yamevuruga walokole wengi na kuharibu injili ya leo. Moja ya mambo ambayo yamevuruga walokole wengi na kuharibu injili ya wokovu, injili ya kweli. Mambo ambayo yamevuruga walokole na kuharibu injili ya kweli ni sadaka. Ni sadaka mpendwa, maana sadaka imevuruga injili ya kweli, imeharibu injili, imewavuruga walokole wengi, imewachanganya, wamechanganywa, hawajui wafanye nini katika eneo hili la sadaka au dhabihu. Dhabihu mpendwa, maana huyo akwambie toa vyote ulivyo navyo, ndio sadaka ya kweli. Maana huyo akwambie wewe toa hiki, wewe fanya kile, wewe fanya. Watu wamechanganywa, hawajui, they are so confused. Kila mmoja mpaka mwingine anakuambia toa mali zako zote, hand them over. Anakuambia hand them over, mali zako zote, utajiri wako ulionao. Anakuambia Mungu ndo ameniambia. Watakuonyesha yule mama mjane, oh, alitoa alichokuwa nacho. Sasa siku ya leo nataka nikwambie mpendwa, yule mama mjane hakuambiwa na mtu, yule mama mjane hakuambiwa na mtu kwamba atoe vyote. Nikwambie kingine, alichotoa akikuwa 10% au 10% kama ninyi mlivyozoeleshwa. Najua watu wengi mnatoa kinyume, yani hamtoi kwa kumtolea Mungu, mnatoa kuwatolea wanadamu na kuwapendeza wanadamu. Wanadamu mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mtazamaji na wewe msikilizaji, wewe unatusikiliza katika siku ya leo, anapenda nichukue nafasi hii kuwakaribisheni kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, kumbuka ujumbe huu unakujia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote. Iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa, maana giza limetanda hata kuanzia ndani ya makanisa, ndani ya madini tulizo nazo, maana tunaona ushoga unabarikiwa, mambo yote ya kigiza, ya kidunia, ya kiulimwengu. Sasa hivi makanisa yameona ni kawaida kwamba haya mambo hayana budi kutokea. Sasa mimi nakwambia mpendwa, nyakati tulizo nazo ni nyakati hatarishi sana, maana hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo iweni macho, amkeni wote mliosinzia, zisomeni dalili na ishara, hata usipozijua wewe ishi kama Yesu anarudi kesho, au hata usipoiona kesho, ujue mpendwa, uko tayari, uko tayari. Sasa unajua tunaelekea kumaliza mwaka wa 2023, tunaelekea mwaka wa 2024 na nne. Mpendwa, najua watu wengi hapo mlipo mnaanza kuweka mikakati na mipango ya future mbeleni. Mwaka 2024 au kuanzia mwaka mpya, malengo yangu ni haya, malengo yangu ni haya, ni haya, ni haya. Na wengi wenu mnafanya ambayo hayana faida yoyote, maana ukiandaa ya kimwili wewe ni mtu aliyekufa. Lazima tuandae ya kiroho kwanza, ya kiroho kwanza, Na watu wengi hawakai chini wakachunguza wakajiuliza, katika maisha yangu ya kiroho nimepiga hatua gani? Nimepigwa vibaya namna gani na shetani? Na sasa nifanyeje? Nilikosea wapi? Au ni wapi sikuisikiliza sauti ya Mungu? Au Roho Mtakatifu alipoongea na mimi sikuweza kusikia vizuri? Watu wengi hawana uwezo huo, na ndio maana mpendwa, nakwambia acha kupanga kama mipango ya kimwili zaidi, panga ya kiroho kwanza. Maana nasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine haya yote tutazidishiwa, wapendwa. Sasa ndugu, wao sio kama kwao ama kama wao ambao wao wanaangalia kidunia, na ndio maana hata siku za leo kutoa kwako ndani ya kanisa imekuwa ni katika hali ya mwili. Najua ni sasa nilishakwisha kusema hili muda mrefu tu katika mahubiri ya mwanzoni kwamba kila mtu anatoa kadiri ya wokovu alionao. Kwa lugha nyingine, kila mtu ambaye ameokoka hatoi yale yanayompendeza mwanadamu, hatoi yale ambayo mchungaji amesema au your priest, a bishop wenu amesema, ameelekeza. Na utajuaje kama ameelekeza? Kwa sababu ukiwa huku nchi za Ulaya au hata Amerika, wana mifumo, wametengeneza mabahasha. Haya mabahasha mpendwa, ni kwamba wanataka kujua na kuona wewe unatoa ngapi. Sasa watu wamezoea haya, nitoe, nimuridhishe, nimpendeze. Yani kutoa kwa kumpendeza mchungaji au mzee wa kanisa au shemasi, mwinjilisti, bishop, papa au nani, ndio mnafanya nini? Wengi wenu mnafanya haya, mnafanya haya na ni ya kimwili kweli kweli. Haya ni ya kimwili mpendwa, na ndio maana nimesema kwamba sadaka, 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 sadaka imekuwa ni kitu ambacho kimewavuruga waumini wengi na walokole wengi. Wamechanganyikiwa, hawajui kutoa maana yake ni nini. Sacrifice ambayo wewe dhabihu uitoe, sadaka ambayo unataka kutoa kwa Mungu ni sadaka gani? Wengi tumefundishwa kwa miaka mingi kwamba sadaka ni hiyo wewe uchukue labda au kikumi. Unajua ameweka na majina tofauti, wanakuambia kikumi, toa 10% ya kipato, mshahara wako nini, peleke kanisani. Na siku ya leo ndio maana mpendwa, nimekuletea ujumbe tofauti na yale wewe umesikia kwa muda mrefu, lakini ni maandiko matakatifu na sio mawazo yangu. Maana watu wengi siku za leo wamechanganyikiwa, they are so confused, wamechanganywa. Mara huyu aseme hiki, mara huyu aje kutabiria hivi, akwambie wewe, naona ameniambia Mungu toa milioni 1, toa 500,000, toa kwenye madhabahu haya, chungamanishe. Sadaka ya kujiteketeza, sadaka ya kuvunja maagano ya ukoo. He came the sacrifice once for all. Kwa hiyo hata tunachofanya sio kupitia madhabahu, tuna lazima kipitie ndani yake. Kwa hiyo chochote unachotoa hakipitii ndani ya Yesu. Pendwa, ni zero, ni bure. Utasemaje? Itakuwaje? Maana kutoa kwako lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Pendwa, kama sisi ni wa Roho, tuenende na tuishi na tutende na tufanye na tutumike katika Roho. Na nataka wewe unayenisikiliza siku ya leo usikilize vizuri sana, uelewe, maana wengi mtaanza kuacha kutoa, eti nilifundisha msitoe. Kama ni Roho wa Mungu amekwambia Wewe fanya hivyo, lakini mimi siko hapa kwa nikwambia usitoe. Nataka nikufundishe kutoa au sadaka inayompendeza Mungu na sio mwanadamu ni ipi. Na ndio ujumbe ambao Roho wa Mungu amesema amenipa nikuletee wewe, tuchangie siku ya leo, ili kwamba ujue, maana wengi wenu mmetoa miaka mingi mpaka yani unatoa kwa kujilipua, lakini ni kwa kuwa labda amekuja mhamasishaji akwambia, unajua, anakwambia mimi Mungu aliniambia nitoe hela ambayo ilikuwa hata labda nayo nilionayo ninunue chakula, tule chakula, au labda ndio ilikuwa inatakiwa nilipe deni, lakini akaniambia ipeleke kanisani hii pesa. Eti anahamasisha. Huu nao ni upagani. Maana huyu angekuhubiria kwamba Mungu akikwambia kutoa, wewe hataanza kuchambua na kuchekechua, nipeleke hii noti iliyozeeka, nipeleke 1000. Hapana, akikwambia Mungu unaweza kupokea mshahara mzima, Mungu anakwambia peleka na usichukue hata moja, hata dola moja au shilingi moja au randi moja, usitoe kwenye hiyo pesa, anakwambia peleka. Lakini ninyi hamjajua hii siri, maana mmefundishwa kikumi, sadaka za kawaida na michango na michango na michango. Hayo yote hamfanyi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Sasa ujumbe unasema sadaka zimpendezazo Mungu. Sadaka mpendwa, wewe unapotoa kweli unampendeza Mungu au unatoa ili kwamba, maana unatoa ili kwamba mpendeze mchungaji au kanisa lote lijue kweli jamaa ndio mtoaji wa kwanza. Na wachungaji mwangalieni, angalieni huo inakuwa ushindani katika utoaji. Maana mimi ndio naona ni roho ambayo ni ya kipepo kweli, ni pepo. Mtu anasimama mbele za watu anawaambia mimi muniongezee, au mimi nitatoa hii na hii. Sasa unamwambia nani hiyo? Unamwambia Yesu au unamwambia watu? Maana tunapotoa mkono wa kushoto usijue kile mkono wa kulia unafanya. Aliye pembeni yako hapa asijue. Sasa mtu anasimama mbele anawaambia kanisa zima muniongezee toe. Maana watu wengi siku hizi wanajidanganya kwamba utoaji wao mkubwa ni tiketi ya kwenda mbinguni. Nataka nikwambie leo na nikuhakikishie, peleka kwa mwanatheolojia wa kwanza duniani, peleka kwa mchungaji wako, kwa bishop wako, umwambie, yani upeleke ukate kaka klipu ambako nasema haya maneno, usikie atakwambia. Lolote akikwambia kinyume na hili, mwambie ni shetani. Nakwambia hivi, utoaji wako sio kibali cha kwenda mbinguni. Hakuna yeyote atakaye ingia mbinguni kwa sababu ya utoaji. Maana kama ni hivyo, kwa shetani wanatoa hata zaidi ya wewe. Lakini sasa kwa Mungu hatujaambiwa haya ya kutoa mpaka yani kanisa lote wanajua, yani wanakutambua, wanakujua, na ndio kiburi hicho nacho. Wakiona tu kuna changizo, wakikuona umechukua maiki, wanaanza kupiga makofi, wanasema hey! Na wewe ndo yani hehe, mimi na kumbe wewe ndo mshirikina wa kwanza. Pesa unazozipata zimetoka wapi? Katika ushirikina. Wewe ndo mzinzi na mwasherati wa kwanza, na kibaya zaidi umekuwa ndo mtoaji wa kwanza ndani ya kanisa, na unakubalika kweli kweli, hakuna hata anayepinga, hakuna hata anayeweza kukuzidi katika utoaji. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba usipoacha dhambi zako Hakuna mbingu, hakuna yeyote atakayefika mbinguni kama sio mtakatifu. Kwenda mbinguni ni utakatifu. Kwenda mbinguni sio uchungaji. Kwenda mbinguni sio uinjilisti. Kwenda mbinguni sio kuhubiri. Kwenda mbinguni sio utoaji. Kwenda mbinguni sio uimbaji. Nasema hivi, kwenda mbinguni ni utakatifu, kuishi maisha matakatifu. Na watu hii hawaihubiri siku za leo kwa sababu hawataki kuwakwaza kwamba mtubu dhambi zenu. Wanaona sadaka mnazotoa ambazo zinafurahisha wao, zinapendeza wao, wakiwakwaza zitapotea, ni kipato. Na ndio maana neno la Mungu yakwambia sadaka zimpendezazo Mungu mpendwa, na sio mwanadamu. Maana watu siku hizi tumezoea kutoa sadaka zinazowapendeza wanadamu. Huo ni kilio kikubwa mpendwa. Sikatebosi yende kotari yarabasa bose yende boi kari yarabasa. Pendwa, ujue siku ya leo ukitoa sadaka ipitie kwa Yesu, iende mufikie Mungu aliye hai. Maana watu wengi wamekuwa wanauliza, mbona nimetoa muda mrefu, mbona nimetoa mpaka nikafanya vile, mbona nimeuza mpaka kuku nilionao, mbona hata nichukua ile kuku mzuri nikamuuza nikaleta sadaka kanisani, mbona nimeuza ng'ombe wangu, mbona na gari langu, mbona na nini nimetoa. Maana mnatoa kwa nia mbaya, kwa sababu mnafanya yale mmeambiwa na mwanadamu mfanye, na Roho wa Mungu hajakwambia ufanye hivyo. Kosa, na anakuambia kwamba utatoa, utatoa na utoe na utoe na uendelee kutoa na utatoa na utoe na utoe na uendelee kutoa na utoe na utoe na utoe, na mwisho wa siku hutaambulia chochote. Baraka wanaweza kudanganya kwamba Mungu atazishusha, hautaziona kamwe, maana unachofanya ni tofauti na sadaka zimpendezazo Mungu aliye hai, na hizo lazima zifanyike katika hali ya Roho. Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, lazima zipitie Yesu Kristo aliye hai, na ndipo zimufikie Baba yetu wa mbinguni. Akisha kwisha kuzipokea, nawe utaona baraka zinakuja, na sio yale unayoambiwa kujiungamanisha na madhabahu, sio yale unayoambiwa uweke kwenye bahasha, wasome namba yako na jina lako na namba za simu, waone wajue ni fulani. Pendwa, mwanadamu anaweza kujua utoaji wako, lakini haimaanishi kwamba Mungu anaujua. Nami nakwambia siku ya leo kwamba ujichunguze na ujichunguze mpendwa, uelewe wewe unampa nani unapotoa, unafanya kwa ajili ya nani unapotoa, unambariki nani unapotoa mpa. Pendwa, maana watumishi wengi siku za leo wanachukua sadaka zenu. Angalia, hata uende kwenye social media ukagoogle uangalie pendwa, utaona matajiri, kati ya matajiri wakubwa duniani utakuta ni wale wa dini, wale ambao mnawainamia, mnaanza kusema Mungu wa Branham, Mungu wa nani, oh Mungu wa nani. Hakuna Mungu wa mtu yule, ni Mungu wetu aliye hai ambaye tunamjua kupitia Yesu Kristo. Hatutaji jina la mtu mwingine. Nasema hatutaji, hata mimi sitaje jina langu mpendwa, taja jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Sio mtu Mungu aliye nani aliye mtume fulani aliyemwamini Mungu, mtume wa nani? Hatusemi hata Mungu wa Paulo, Mungu wa nani, Mungu wa Elisha, Mungu wa hapana. Pendwa, naanza mtu Mungu sio wa mtu mmoja. Mungu ni wa vitu vyote, hata shetani anamilikiwa na Mungu, kama hujui hilo. Maana Mungu yani anamcontrol shetani kwa asilimia zote, vinginevyo Mungu asingekuwa na mamlaka juu ya shetani. Wewe shetani angekukoroga kama uji wewe, akakunywa wewe. Wewe ambaye umetekwa na pepo la uzinzi, wewe ambaye ni mchonganishi kanisani, wewe ambaye unaeneza uzushi ndani ya kanisa, wewe ambaye unachonganisha watu ndani ya kanisa, wewe mwenyewe. Kwa mpendwa, lazima tujue tunapofanya matoleo yetu, sadaka zetu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu aliye mbinguni, na lazima zipitie ndani ya yeye aliyefanyika dhabihu once for all, Kwa sisi sote, na ni Yesu Kristo. Na ndiyo maana ujumbe huu umekujia wewe uweze kujua jinsi ya kutoa sadaka. Na sadaka hiyo, kadri ujumbe unavyosema mpendwa, ni kwamba sadaka iwe sadaka zimpendezazo Mungu aliye hai. Ndio ujumbe unakwambia sadaka zimpendezazo Mungu aliye hai. Ni sadaka namna gani? Je, ni kutoa pesa nyingi? Je, ni kujilipua? Je, ni wewe kujisacrifice kama anavyokuambia watumishi wengine, ujisacrifice. I am going to sacrifice myself, nitoe, yani nitoe, lakini unatoa tu ili kwamba ujulikane. Excuse me, kwamba watu wajue wewe ndio mtoaji mkubwa, watu wakuone huyu ndiye mtoaji mkubwa. Hautoi kwa kumpendeza yeye, maana tukumbuka, kutoa kwetu na kufanya kwetu lazima tumpendeze yeye aliye hai, anayeishi milele yote, milele yote. Mpendwa, watu wengi siku za leo wametaabishwa, wamechoshwa kwa sababu ya mambo haya ambayo hayana msingi wa kiroho. Michango mingi ndani ya makanisa, kuanzia ya ujenzi, sadaka na vikumi huku kuendelea. Haya yote yamewachosha watu. Alafu watu wanakwambia mbona kwa shetani mnafanya hamnunguniki hamfanyaje? Of course, hata wafanye leo kwa shetani, kwa Mungu ni ufalme tofauti. Ndio maana huu ni ufalme wa nuru, kule ni ufalme wa giza. Sasa wewe unaishi kwenye giza, unafikiri utasalimika mpendwa? Lakini kwenye nuru lazima tuishi katika nuru na tuweze kuangaza, watu wakiona waone nuru, sio waone watu waliochoka choka, waliochoka mbaya kwa sababu ya mambo ya kidunia haya. Maana sadaka mpendwa haiendi mbinguni. Sadaka inapokea watumishi, itakiwa watumishi watumie hiyo sadaka katika kujenga ufalme wa Mungu, kuimarisha na kuendeleza ufalme wa Mungu. Lakini siku hizi mara wananunua ndege za kibinafsi, private jets, wananunua mahelikopta, wana majumba mazuri, watoto wao wanasomea vyuo vya huko Uingereza, watoto wao wanaenda Marekani kwenye vacation Marekani, mpaka wanaingia Hawaii, wanaenda Caribbeans kwenye vacation, malikizo wanaenda huko, wanasema Mungu wa Elia ametubariki, tumeona na sisi tuchukue ka nafasi yake twende huko. Yatima, wajane, watoto wamejaa mitaani, siyakora baseni kara yarabasi. Pendwa, hawa ni mashetani, watu hawana huruma. Yesu hajachukua likizo ya kwenda Marekani. Yesu hajachukua likizo ya kwenda Uingereza. Yesu hajachukua likizo ya kwenda visiwa vya Caribbean. Alitumika mpaka saa ya mwisho. Mitume hawakuchukua likizo kwamba tunaenda Kapernaumu, tunaenda Ufilipi, tunaenda Uholanzi. Pendwa, hawajachukua likizo kama hizo mnazochukua ninyi, maana walikuwa wanaona uhitaji wa wahitaji. Si yanawekasataya. Watu hawa wanadamu sio watume, wamebadilika, ni wanyama mpendwa. Na nyie ndio mnatoa hizo, mnaamini kwamba mnamtolea Mungu, lakini ndizo wanatumia kwenda kwenye malikizo hayo ya gharama kweli, gharama kubwa sana. Ananunua ndege, anakwambia sio sadaka yenu. Huyu ni shetani, sio sadaka ya watoaji. Wewe umepata hapo wapi pesa ya kununua ndege? Ndege, ndege, ndege. Hata mawaziri wakuu wa nchi za Uingereza, za Marekani, hatujaona wananunua ndege zao. Wewe Uwe mbunge Afrika au waziri Afrika, useme umepokea pesa ya kutosha kununua ndege, una biashara ununue ndege. Matajiri wangapi duniani tena wenye pesa, mbona hawajanunua ndege? Sadaka hizo, sadaka hizo na ndege inanunua. Waumini hamkanyagi mure, anakwambia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mashetani hao, mashetani sio watumishi, ni majambazi sugu. Mimi nasema serikali wafunge, waingie kwenye hesabu zao, maana huenda hata mapato ya serikali hawatoi ya kutosha. Hey, kama hawawezi kuwatunza, maana unajua zamani kanisa walikuwa wanatunza yatima, wajane. Naposema kuwatunza sio kwamba mpaka muwalete waishi kanisani, hapana, lakini mnahakikisha na wao wanaona uthamani wao, wanaona ukuu wa Mungu. Si anabokisa rabashi losi yese tetekeri ya rabasi pendwa, wanaona kwa yale mnao wanaotenda, wanajua kweli Mungu huyu, yani mimi sina baba, lakini angalia Mungu anayotenda pendwa. Lakini siku hizi hawa hawa ndio mnawaibia pesa, mnawaita kwamba ni majambazi, wanaiba kikumi, wanapokea kikumi wao, eti watoe kikumi. Kikumi mpendwa, ile ni kanuni ya zamani, Agano la Kale. Kwa hiyo liambatane na zile sheria zote 600 na uchafu zote viambatanishwe, tuache kuchagua tu sehemu ya kutoa, ya utoaji. Na ndio maana leo nakuletea ujumbe unaokuambia, unaokufundisha utoaji au sadaka zimpendezazo Mungu na sio mwanadamu. Na nataka nikuhakikishie kwamba yule mama mjane aliyeleta ile, sijui kama ilikuwa ni senti moja ni ngapi, lakini kwa ni pesa ndogo ambayo watumishi wa leo watakwambia hata 10% haimo ya kipato chako. Wanasahau ni mjane. Mjane huyo alileta yule mpendwa sadaka yake kwa watumishi wengi wa leo, nakwambia hawezi wakakubali. Watamtazama wamwambie wewe unadharau, watamwambia wewe unamdharau Mungu. Maana ndio wanawaambia wewe unamdharau Mungu, yeye anakubariki anafanya vitu vyote, unamletea utu. Pendwa, utoaji. Yule mama hajatoa kwa sababu alikuwa ameambiwa. Kumbuka na Yesu alikuwepo pale. Yesu hajahubiria akamwambia leteni vyote mlivyo navyo hapa. Hapana, Yesu alikaa akaangalia. Unajua, hakuangalia how much wanaweka, yani kiasi gani unaweka. Alichokuwa naangalia kwa asilimia zote ilikuwa moyo unaoweka, umeweka kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, au wanaweka mule waonekane anajua bahasha yake, mchungaji ataona namba, atasoma, maana wataandika na thamani, ametoa ngapi. Watumishi wengi nataka niwaonye, mtakosa mbingu kwa sababu ya masadaka, sadaka, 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 sadaka. Anayetoa kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, anayetoa sadaka zinazompendeza Mungu, pendwa, haambiwi na mtu. Na kama nilivyokwisha kusema hapa, yani unaweza kupokea mshahara wako wote. Wewe umezoea kutoa kikumi tu, labda 50,000, lakini Roho wa Mungu anakuambia leo mshahara wako ni 1,000,000, 800,000 peleka kanisani, au 800,000. Unaona yule mtumishi na mtu hamjui, yani hamjui, labda umemsikiliza mara moja kwenye nani, lakini Mungu anakuambia yule mtumishi unamuona, hiyo sadaka 800,000 ziende kwa yule. Maana kwa lugha nyingine, Mungu ndiye anayejua watu wanaofanya kazi yake kwa uhalisia, na ndio maana wengi wenu mumeshindwa kutoa sadaka zinazompendeza Mungu kwa sababu munasikiliza wanadamu wanaowaambia, maelekezo wanadamu wanaoelekeza, na sio Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakwambia angalia yule mtumishi, anakwambia mtumie 50,000.
Sasa unasema yule ni mtumieje? Na watu wameshakwambia eti mtu unaposali tu lazima utoe pale ndio utabarikiwa wewe. Acheni kuwadanganya watu. Sasa kama Roho wa Mungu amekuelekeza toa kule, hautapokea baraka. Roho wa Mungu amesema mpe, mbariki mtumishi yule. Wapendwa, kutoa sio maelekezo ya mwanadamu. Tufanye Roho wa Mungu anavyotuelekeza. Na ndio maana siku ya leo nataka mimi na wewe tujue sadaka zimpendezazo Mungu, sio maelekezo ya mwanadamu. Vikumi au michango, haya ni ya wanadamu haya. Na ndio maana nawaambia watumishi, acheni kuwakwaza watu, acheni kuwabebesha watu mizigo ya masadaka na utoaji mwingine. Pendwa, kila mtu atoe kadri Roho wa Mungu anamuongoza. Na kwambia watu wakitoa hivyo, hata kanisani hamtakuwa na sehemu ya kufanyaje, mtaambia jamani, tuache kutoa kwanza. Kama ni ujenzi, watu watatoa mpaka mseme kwanza mbakize huko kwanza hivyo vitu, maana wameokoka. Sasa hawajaokoka, mnataka watoe, ndio wanatoa, lakini wana vinyongo, wanaenda kule wanaongea machafu yote. Kwa hiyo sadaka ulizozitoa hazileti faida yoyote mpendwa, lakini wanakuambia oh, ukitoa utabarikiwa, oh, Mungu anatoa wewe. Hatutoi tubarikiwe, tunatoa kwa sababu yeye alifanyika dhabihu, Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa, nataka nikwambie kwa wazi kwamba sadaka yako na kwenda mbinguni hakuna uhusiano wowote. Sadaka yako na wokovu havihusiani. Hakuna anayeokoka kwa sababu ametoa sadaka. Hakuna anayeenda mbinguni kwa sababu ametoa sadaka. Mpokee Yesu Kristo, ishi maisha matakatifu mpendwa. Tukasome maandiko matakatifu tuone hizi sadaka zinazompendeza Mungu ni za namna gani mpendwa. Maana wengi wenu mmeshachoshwa, mmechanganywa, mmesumbuliwa na haya mambo ya theolojia. Ameelekeza mtu, anakuonyesha fulani alipotoa Melkizedeki, alipomtolea sijui nani, ilifanyika hivi, ilikuwa inatakiwa hata mfalme alimpelekea Melkizedeki au sijui nini haya yote yote mpendwa, kweli ndio tulio nayo, tunatakiwa tufanye sisi. Sisi mpendwa, hakuna high priest mwingine, kuhani wetu mkuu ni yeye Yesu Kristo. Sasa kutoa wewe unamtolea, sasa anataka sadaka namna gani? Tukasome maandiko matakatifu mpendwa. Tunasoma katika waraka wa Waebrania 13, tunaanza mstari ule wa 15 tutaishia 16. Anasema hivi: basi kwa njia yake yeye, na Kiswahili nacho ni cha ajabu, wanasema yeye, kwa Kiingereza wanasema kupitia Yesu. Kwa Kiingereza ndio ameandika through Jesus, ndio ameandika kwa Kiingereza. Maana mtu anaweza kusoma hapa akashindwa kuelewa, akaanza kutafsiri vingine. Kwa hiyo kwa njia yake yeye, ambaye huyu yeye ni Yesu Kristo, anasema hivi, kwa njia yake Yesu au kwa njia yake yeye, na tumupe Mungu dhabihu ya sifa daima. Pendwa, anasema dhabihu ya nini au sadaka ya nini? Anasema dhabihu ya sifa, na akasema daima. Maana wengi wenu unaona, mnajua sadaka au kutoa dhabihu zenu ni Jumapili, mnaenda mnaweka mnaweka mnaweka. Anasema dhabihu ya sifa, sifa, sifa mpendwa, sifa alikwambia ni sadaka, pesa unaenda kuweka mure, umtukuze yeye. Haijalishi hajaenda kusomea mambo ya music kwenye theolojia au kumwimbia Yesu, wewe sio mwimbaji mkubwa, anakwambia sifa. Kwa hiyo kila mwanadamu ameambiwa atoe dhabihu, ambayo ni endelevu. Amesema daima. Pendwa, kitu unajua kwa Kiingereza wametumia neno continually, kwa maana endelevu, yani isiyo koma, ambayo inaendelea, ni endelevu siku zote, saa zote, wakati wote, dakika yote na sekunde, na kila pumzi unayoivuta. Apokee sifa. Akasema hii ni moja ya sadaka, sadaka mpendwa, ya sifa, ya sifa. Tuendelee kusoma hapa tumalizie. Anasema hapa tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake Yesu. Lakini musisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimupendezazo Mungu aliye hai. Pendwa, amesema sadaka za aina tatu hapa. Amesema sadaka ya sifa daima, akasema kwamba ni tunda la midomo yetu iliungamayo jina lake siku zote, saa zote, dakika zote, sekunde zote, na kila pumzi, au kwa kila pumzi tunayoivuta tumsifu Yesu. Angalia Wakristo wa leo wanawekwa kwa yeye ni mtoaji mkubwa, lakini anajipiga kifuani, anajua mimi hapa kanisa, hata mchungaji ananijua, na wachungaji wengine wanakwambia nitakuombea kwa utoaji wako mkubwa. Nikusaidie mpendwa, uyaokoe maisha yako. Sadaka yako unayoitoa, sadaka yako unayoitoa haikufikishi mbinguni, haikupeleki mbinguni. Lakini hii hapa ambayo anasema Bwana kwamba dhabihu, anaita ni dhabihu ya sifa daima, dhabihu ya sifa daima, kwamba yani hata unajua ukifanya hivi mpendwa, sio kwamba unaelekezwa na mtu. Maana watu siku za leo wameshazoea, wakienda kanisani awepo fulani aimbe sifa, a praise and worship, akiimba fulani ndio mimi najisikia kufurahi. Anajua wanadamu nao Bwana Mungu atuhurumie. Yesu Kristo aingilie kati. Hizi roho ni za ajabu hizi, akiongoza fulani, sauti ile sauti ya fulani, wewe ni mpagani aliyepindukia. Sauti ya fulani, akiimba fulani, akiongoza sifa na kuabudu. Neno la Mungu linasema hii ni sadaka ya kwako wewe ambayo unatakiwa umtolee Mungu every day, every hour, every minute and every second. Umtolee Mungu aliye hai, umtolee dhabihu hii daima, siku zote, saa zote, dakika zote na sekunde zote za maisha yako. Ni sadaka ya kwako wewe binafsi, umtolee. Kwa hiyo hakuna awezaye kuitoa sadaka hii badala yako, ni wewe binafsi. Na amesema hii ni moja ya zile sadaka zinazompendeza Bwana Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sifa na utukufu na heshima zimrudie yeye aliye hai, Yesu Kristo. Bwana amesema dhabihu ya sifa daima, anasema ni sadaka yako, akasema ni matunda ya midomo yetu, tunda la midomo yetu, yani kuliungama jina la Yesu Kristo. Midomo hii, midomo, tunda.
Kwa hiyo wewe niambie, wewe una mdomo wa kwako, yule ana mdomo wa kwake, na Mungu hajalishi. Unaona hii sadaka mpendwa, haijalishi imekuja katika viwango. Wewe una sauti nzuri ya kukoroma, ya kunguruma, ya nini, Mungu hajali. Amesema hii ni daima au endelevu, siku zote sadaka hii itolewe, sio ile kujiungamanisha sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu, sadaka ya kuvunja laana za ukoo, sadaka ya wewe alifanyika sadaka, na ndio maana akasema kwamba amesema kwa njia yake yeye au kupitia Yesu Kristo ndio hizi sadaka zitolewe, sio kupitia kwa mchungaji, sio kupitia kanisani, yeye jengo ambalo wamejenga. Popote pale ulipo, mahala unakoenda, kila saa na kila dakika ufanye hili. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na wengi wenu hamjui haya mambo, hamyajui, maana kwa miaka mingi mmekuwa mnajua sadaka ni kukimbia na 10,000, 50,000. Na sasa hivi wametengeneza mfumo wa kusoma bahasha zenu, utoaji wenu. Kwa hiyo utaona na cheo kinaanza kupanda ndani ya kanisa. Mtu hajui kuomba, mtu hajui hata hatoi sadaka ambayo inampendeza Mungu, lakini anachotoa ni sadaka zinazowapendeza wanadamu, sadaka zinazowapendeza wanadamu. Wanadamu, mchungaji amefurahi kweli, wazee wa kanisa wanafurahi, wanamjua fulani ndio mtoaji mkubwa, na watu hao wanasimama mbele kweli. Mimi nasema hivi, watumishi, wachungaji na watumishi wote, acheni tabia za kuwafanya mtu anakuja mbele anasema nimetoa kiasi gani. Pendwa, unamtolea Mungu na sio mwanadamu. Kama ni sadaka za kawaida, lakini hapa sadaka ya kweli anakuambia ni nini? Dhabihu ya sifa daima. Na wengi hapa hampo, hamuonekani hata kufikia nchi moja ya kufanya haya, maana mnajua kumsifu Mungu ni mpaka mwingie kanisani, awepo yule mama au yule mbaba au kile kikundi cha wanaoongoza sifa na kuabudu, kwamba ndio ndipo mtamtukuza Mungu na utukufu wake utashuka. Hapana mpendwa, hii ni anasema ni dhabihu wewe na mimi yatakiwa, maana hajasema ni sadaka sio za wana wa Israeli wachinje wanyama wakate wafanyeje, hata kujiteketeza za kufanyaje. Hapana, amekwambia sadaka hii, anasema lakini ifanywe kupitia Yesu. Kwa lugha nyingine, ongozwa na Roho Mtakatifu. Hata utoaji wako wa pesa mpendwa, sio kwamba siku zote utoe 10%, uwe nao ni kama ni upagani pagani fulani, maana ni mazoea na mifumo na kanuni wametengeneza watu kutoka kwenye zile kanuni au sheria za Musa walikuwa wanafanya wana wa Israeli. Lakini sisi ambao tumeokoka kweli, pendwa, Roho wa Mtakatifu akisema nenda kauze gari yako, haubishi. Na ndio ule ushuhuda. Wengine wanatumia ati anakutolea ushuhuda. Hapana, ile usiwahubirie watu kuwafanya watowe, maana wewe Roho Mtakatifu ameongea na wewe, na yule lazima Roho wa Mungu aongee naye. Hata kama mnajenga kanisa, Roho wa Mungu, watu kama angekuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, utoaji wao, mtu mmoja angesema hili kanisa najitolea, nilijenga mimi mwenyewe. Kama watu watasaidia wasaidia, lakini mimi hapa gharama kubwa anachukua mimi. Sasa tatizo, watu hawaongozwi na Roho Mtakatifu katika kufanya mambo haya, badala yake ni miemko, ni hisia zao. Wanaona mchungaji au nabii au mtume anasimama madhabahuni au mzee wa kanisa au mwinjilisti Analipuka lipuka vya ovyo ovyo. Oh, sadaka, mmekuwa majambazi, mnamwibia Mungu. Anasema hata wabariki. Oh, mkimletea nini atanania tu. Wewe wafanye katika roho, wakiongozwa na Roho wa Mungu, sio kwa kuwa wewe umesema unaona sadaka haingii ndio uanze kulipuka lipuka useme ya kusema ya yote. Hapana, sio hivyo. Toaji moyo ndio unatoa, sio mawazo na akili za mwanadamu. Maana ukitoa kwa akili utasema ona, ile hela nimeitoa si sadaka, si bora ningenunua. Ukishasema hivyo, yani umeharibu vyote. Na wengi wanatoa katika mifumo hiyo, lakini anatuambia sadaka ya kwanza mpendezea Mungu apokee sifa siku zote ndani ya maisha yako, ili yani hata unapoenda watu wausikie uwepo wa Mungu, waguswe. Pendwa, kwa hiyo sadaka ya sifa anasema ambayo ni tunda la midomo yetu inayo ikirio jina lake, anasema ni daima, siku zote na wakati wote. Na sadaka nyingine akasema ni sadaka ya kutenda mema daima, kutenda mema. Na ndio maana nimesema mwanzoni nikasema watumishi wa siku hizi wamekuwa ni wanyama, yatima na wajane, wahitaji, watu wasiojiweza wamerundikana makanisani, lakini hawa hawa ndo wanaibiwa, ndo wanalazimishwa, ndo wanaogopeshwa kwamba wanamwibia Mungu, watoe sadaka, watoe vyote walivyo navyo, wasije kanisani bila sadaka. Wanaambia wewe utakujaje nyumbani mwa Bwana bila sadaka? Mungu pendwa, sadaka sio pesa, sadaka sio pesa, ile ambayo inakubalika kweli kweli kwa Mungu, sio hizo pesa wanazokuambia wewe. Na ndio maana mwanzoni hapa amesema kwamba sadaka ya dhabihu kupitia Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndiye aliyefanyika dhabihu kwa ajili yetu sisi sote pale alipoenda msalabani. Pendwa, alifanyika dhabihu, alijitoa yeye, alitolewa yeye. Maana ndio tunasema Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake. Alikutoa maana yake nini? Amefanyika sadaka Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi wewe unayofanya na wewe anachotaka, anataka na wewe ujitoe kama sadaka, maisha yako yawe ya kumtukuza Yesu Kristo siku zote na wakati wote. Sasa nasema kutenda mema siku zote au daima. Angalia watu wana majumba mazuri, wanaendesha magari ya kifahari na ni wachungaji. Wachungaji mpendwa, nyumba wamejenga nyumba, wanaishi sehemu nzuri. Mungu ametubariki watumishi, lazima mtumishi wa Mungu afanyeje? Wewe aliyekwambia wewe ndio ubarikiwe peke yako, wengine wateseke kwa ajili yako ni nani? Nani alikwambia? Yaani hata pesa zinazotolewa sio kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni kwa manufaa yako wewe, na wengine wanaishia hata kuzipeleka kwa wanawake katika uzinzi, wengine ndani ya ushirikina. Pesa mnazozitoa na nyewe mnasema mnamtolea Mungu. Watu wengi siku hizi wanatoa sadaka zao kwenye madhabahu ya kishetani, madhabahu ya kishetani. Watu wengi wengi wengi, na hawajui kama wanafanya hivyo, maana wanasikia yule mtu anasema Yesu, wanasikia Yesu au Mungu, anasema Mungu tu. Yesu akisikika ni mara moja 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 tu unasikia Yesu, lakini pengine Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemwamini. Na ndio wengi wameanzisha makanisa wanasema Mungu wa fulani. Mungu wa nani wewe? Mungu wa nani? Sasa nakwambia mpendwa, hawa watu muangalie, ambao wao yani hawako tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya kondoo, Maana ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mchungaji wa kweli, najua wachungaji ambao sio wa kiroho ili itakwaza. Mchungaji wa kweli katika dunia yote ambaye na mchungaji huyu ni wa milele na milele ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo, na sio hawa tunaowaona. Maana sisi sote tunatumika kama vifaa, anatutumia kama vyombo, lakini wengi wameshaasi, wanafanya kwao, wanatenda, wanafuata njia za kwao, ya kwao tu. Sasa nasema tutende sadaka ya pili ambayo inakubalika machoni pa Bwana, pa Mungu aliye hai, au zinazompendeza Mungu. Anasema kutenda mema daima, mema, tende mema. Angalia watumishi wengi au hata ninyi walokole, mtu anaamini kutoa sadaka ni kupeleka ile pesa tu, aweke kwenye kitunga au sanduku au kikapu ndani ya kanisa, na kipindi wao unaenda unampita mtu ambaye ni mwehu, amemaliza siku 3 hajara, amelala pale anataka kufa, badala ya kwenda kumnunulia, umnunulie chai au mkate, umletee, mwambie mpendwa, chukua haka hapa ule si ananabosikata rosiye tereborabashi, umupe mpendwa. Tenda wema. Wengi wenu mnaamini kutenda wema ni kuwatendea wachungaji na watumishi tu, kwamba ndizo sadaka zinakubalika. Pendwa, hajatuambia kwamba ni kwa watu fulani. Tenda wema, watendee watu wote. Wewe ni umeokoka, ajira ni zako, wanahangaika na watoto, wanalala njaa, mara nini mara nini, na wewe pesa ulizonazo unamwaga na chakula. Unasema wewe unatoa sadaka ndani ya kanisa na unajulikana, una ng'ombe, jirani yako mke wake amezaa hana maziwa, wanakuja kuomba maziwa, unaambia wewe mnafikiri mimi ni shirika la UNHCR? Unamwambia hivyo kwamba tunauza hatutoi. Mbingu ni wapendwa, watu wengi wanafikiri mbingu ni lele mama, kwenda mbinguni kwamba ni vile unavyoelekezwa na mtu ambaye hataki kukukwaza kwa kukwambia au kwa kusema ukweli. Mtaikosa mbingu wote, na hao mtakutania jehanamu. Unamuuliza, vipi wewe, si wewe ulikuwa unatuhubiria? Na kuna wengi ambao wamehubiri wamekuwa ni madaraja katika huduma yao mpaka siku leo, wamejaa kutoka kuanzia mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini. Wapo mpendwa. Wewe sikiliza injili za watu wengi, hawataki wakukwaze, wakwambie tu yale anakwambia ukitoa jinsi utabarikiwa. Sasa usipobarikiwa hauwezi kutoa. Kwani aliyekwambia wewe haujabarikiwa ni nani? Mbona kama wanadamu tunachukulia tu kwamba sote tunaishi hatujabarikiwa, unaona kwamba yani tuna laana laana tu. Shetani kweli amewaweza wanadamu wengi. Wengi mko watumwa wa shetani. Yaani mtu asipoyaona haya yanayoonekana kwa macho ya mwili na nyama, akasikia kwa masikio ya mwili na nyama, anaona kwamba hajaona muujiza hajapokea. Asipoambiwa unapokea visa ya kwenda Marekani na kuuzia chumvi, hii chumvi kiweka kwenye chakula hamtakosa chakula tena, na kupatia kunywa mafuta haya laana zote, na kuuzia maji haya kanyunyizia kwenye biashara yako, zungusha nyumba yako, mambo ya kijinga kijinga. Halafu nakuta hayo ndio mnafuata. Anakwambia sasa toa sadaka nikuombee. Una kuomba ni sadaka, na watu wengi kweli wamesimama wakaji wakasema kwamba lazima mtu atoe kama anataka nimwombee vya kweli kweli. Wewe unauza maombi kweli, mtumishi, unauza maombi. Na ndio maana siku zote nasema huwa na inanishangaza kweli, kama kweli angetokea mwanadamu akawa na nguvu za kimungu kama zile Yesu alizokuwa nazo hapa duniani kama mwanadamu, yaani angewachuna kweli kweli. Maana Yesu, kumbuke, mtu akienda kugusa na imani alikuwa anapona, akimgusa tu. Yesu akikutamkia neno tu, sio kubangaiza bangaiza, oh zipite siku ngapi? Hapana, akikwambia nenda, mtoto wako amepona, sana sekunde ile ile yamefanyika, hata kama alikuwa hapumui, anakimbia, anaanza kuosha vyombo, achote maji, afagie nyumba, deki, nini, vyote sekunde ile ile amesema. Sasa wangekuwepo hawa manabii wa leo, mungetoa sadaka mpaka na watoto wenu mungeanza kuwatoa kwa wao watoto wenu, maana ninyi mnataka yanayoonekana haya, lakini anasema tutende wema, sadaka ya kutenda wema daima, siku zote, siku zote. Kwa hiyo hawa watumishi nao tuangalie, lazima tujue, lazima tujue, tuwafahamu kweli wanamtumikia Mungu wa kweli au ni tumbo zao ndio wanazitumikia, wanamtukuza yeye au wanajitukuza wao wenyewe. Na akasema sadaka nyingine ya tatu, akasema sadaka ya kushirikiana, sadaka ya kushirikiana. Mpendwa, Kiingereza wamesema share with others. Kwa hiyo kwamba wewe ulicho nacho, hasa neno mpendwa, hasa neno hili uwape na wengine, maana hii nayo ni sadaka inayokubalika mbele za Mungu. Maana utakaye shirikiana neno hili ukampa ujumbe huu akampokea Yesu Kristo, hii ndio ile sadaka ambayo utaikuta mbinguni. Maana ile nafsi ikienda mbinguni, ukienda atakuja kwambie, pendwa, karibu sasa, tumeshinda kweli, lakini sio pesa. Kwa hiyo unaweza kushare injili hii au hata mahubiri haya unawapa watu wengine. Kuna mtu ataweza kuokoka, atasikia aseme kweli, aanze kumtukuza Mungu siku zote. Yaani unajua mpendwa, ukifanya hivyo, kwa nini hii ni sadaka ambayo ni kubwa kweli ya sifa, utaleta uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako siku zote ukifanya hivi. Lakini Wakristo wa leo, mara imbe muziki wa Diamond, mara imbe muziki wa 50%, mara imbe muziki wa sijui Alibaba, sijui aimbe muziki wa nani, wa Justin Bieber, sijui aimbe muziki wa Drake, sijui aimbe muziki wa, wamechanganyikiwa. Yani anaimba hayo, anatoka anaenda anaimba muziki wa Lucky Dube, aimbe muziki sijui wa Bob Marley huko, alafu anatoka huko anaimba ya Yesu, sijui aseme maneno matano. Wakristo wa leo ndio wa namna hii, vyote vyote ni kuingizana. Ndio maana hata watu wa leo ukiwaambia mapambo watakwambia wewe, hiyo injili yako sio ya kweli, kwa sababu wameshachanganyikiwa. Amesema sifa daima, sadaka, dhabihu ya sifa daima, na mwishoni akasema hizi ndizo sadaka zimpendezazo Mungu. Sadaka amesema sadaka ya sifa daima, sadaka ya kutenda mema daima, na sadaka ya kushirikiana na watu wote. Hii sadaka ya kutenda mema kwa watu wote na sadaka ya kushirikiana na watu wote. Kwa hiyo msianze kwa kuwa watu siku hizi wanajitenga, sisi ni wa Pentecoste, sisi ni wa Romani, sisi ni wa Presbyterians, sisi ni wa Moravian, sisi ni wa Anglicans, sisi ni wa Baptist, sisi ni wa, sisi ni wa, sisi ni wa. Unashindwa, hakuna aliye tayari kushare neno mpendwa, au hata wasaidiane kama kweli Wote tunamtumikia Yesu, na Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ndiye mfalme wa falme, Bwana wa mabwana katika maisha yetu, kwamba hakuna kingine zaidi ya yeye, na kwamba sote tunaiamini Biblia na sio mawazo ya wanadamu tunayofundishwa. Kwa nini sasa ugomvi huu na watu wako hawana hata uwezo wa kushirikiana? Hapo ndio kuna swali mpendwa. Sasa mtu ana ya dunia, walokole wengi wanashindwa kutofautisha, na ndio maana hata ukiangalia hata filamu walokole, angalia filamu ya Kinigeria, angalia ya kinani tamthilia ya Kigiriki au ya Kifilipino, angalie Nollywood, aende Netflix asubscribe, anaangalia Hollywood ya Marekani, angalia ya wapi, anatoka kule ameshakuwa emptied. Maana hizi ni roho zinazofanya uwepo wa Mungu utoweke ndani ya maisha yako. Maana unachokiangalia mwisho wa siku utaanza kufikiria vile vile. Na ndio maana hata kwenye ndoa za leo unaona watu ndoa siku hizi haziendi kimungu. Watu wanaenda na mawazo ya watu, anaangalia naona kile yule niko sahihi. Sasa Biblia inasemaje? Wanakuambia wewe acha bwana, Biblia imepitiliza wewe. Kwa hiyo mimi niwe mtumwa wako, kwa hiyo mimi niwe nini wako. Sasa ndo pale pale, maana shetani anajua njia ya kuwafikia ninyi. Na watu wengi siku za leo, angalia maigizo aina mbalimbali. Sisemi kwamba yote hayafundishi, kuna mengine kweli unaona ndio yana mwelekeo wa kimungu, yanafundisha vizuri, lakini mengi kwa asilimia kubwa, mwisho wa siku ukiangalia mpaka mwisho utakuta kuna pepo fulani ambalo litakutuma au litakusababisha ukaangalia na mengine yote uone ni kawaida. Anakwambia mimi naangalia tu stendi. Ina maana wanataka kuendana na kileo, wawe wa kileo, waimbe kileo. Ukiona watu waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanajiita wasanii wa Injili, wameangalia wasanii wa kidunia wakasema, kwa kuwa wale ni wasanii wa kidunia, hata na sisi tuwe wasanii wa Mungu wasanii wa Injili. Mungu kwa Mungu umeingiza mpaka usanii. Kwa hiyo ndio maana unaona hii sadaka ya sifa imevurugwa, imevurugwa, imevurugwa vya kutosha. Anaimba lakini ukiangalia ilivyo, anamtukuza nani? Nusu Mungu nusu shetani. Kwa Mungu hakuna mambo kama hayo. Kanisa la leo ni kanisa ambalo si moto wala si baridi. Sasa wewe alishakutapika Yesu, wewe kwa kuwa unadhani eti kwa kuwa unaimba mitindo yote uvae na una wafuasi maelfu, eti ndio umekubalika mbele za Mungu. Tofauti kabisa mpendwa. Kwa hiyo nimependa mpendwa, kadri wa Mungu ameniongoza, amependa ujumbe huu kufikia siku ya leo, ujue sadaka kutoa ni nini na kwa nini hii hapa inakuwa ni bora kuliko vyote unaweza kumfanyia Mungu, maana kumtukuza Mungu. Oh, unajua watu wengi hawafanyi hii kwa sababu wanaaminishwa hawajabarikiwa na Mungu, mpaka waone vile wanavyoona kwa macho, magari, wanawake, majumba mazuri, wanunue ndege za binafsi, mahelikopta, pale ndo watasema ndo nitamtukuza Mungu. Sasa wanashindwa kujua kwamba kuna muujiza au miujiza inatendeka maishani mwao siku zote. Hata wewe mpendwa, unajua wangapi wameshapoteza maisha yao siku ya leo unaposikiliza ujumbe huu wa leo. Hata ukiangalia ugonjwa wa korona umeua maelfu kwa maelfu, lakini wewe siku za leo uko hai na umzima mpendwa. Sio kwa kuwa ulikuwa ni bora au zaidi ya bora kuliko wale waliopelekwa na ugonjwa huo. Hapana, ni ule muujiza endelevu ambao ungekusababisha wewe siku zote uwe na unatoa sadaka endelevu, sio ya Jumapili tu. Hapana, sadaka endelevu mpendwa, ambayo ni sifa.
haziishi kinywani mwako, maana amesema ni tunda la midomo yetu inayo ikirio jina lake Yesu Kristo, kwamba ni Bwana mabwana, ndiye jemedari wa vita. Tukiwa ndani yake tutashinda siku zote, mpendwa. Na niamini kwa kupokea maneno haya ndugu, na wewe msikilizaji, na wewe mpendwa, umebarikiwa kwa kuwa sasa unaelewa sadaka ambayo inampendeza Mungu au sadaka zimpendezazo Mungu ni za namna gani, na sio zile umeambia miaka na miaka, lakini amesema ni sadaka ya sifa daima, ni sadaka ya kutenda mema kwa wote daima, na sadaka ya kushirikiana na wote daima. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo. Ubarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.